Yes, nafikiri unafahamu kwamba Nelson Mandela alikaa gerezani miaka 27 na kabla hajatoka na kuwa kiongozi wa Afrika Kusini. Yes, rais wa Afrika Kusini alikuwa ameshakaa gerezani miaka 27. Yes, lakini sasa tunamcelebrate, tunamshangilia kama ni kiongozi maarufu zaidi Afrika kwa kutokea. Yes, lakini nadhani pia unajua kwamba Abraham Lincoln, huyu wa Marekani, yeye pia alipitia kipindi cha staili nyingine, lakini yeye kabla hajatokeza kwa kiongozi mkubwa namna hiyo na kuweza kustahimili vishindo, alikuwa amefiwa na mchumba wake. Yes, enzi za ujana wake, na hiyo ikampa motisha. Yes, lakini unafahamu pia kwamba Mahatma Gandhi yule aliyeongoza kupigania uhuru India, yes, alikumbana kwanza na ubaguzi wa rangi kabla hajaamua kusimama kama kiongozi. Yes, lakini hata tukija katika historia ya Biblia tunafahamu kwamba Musa alikutana na kashikashi iliyosababishwa aende utumwani kule Midian. Yes, akaenda kuwa mtumwa huko wa kutumikia na kuchunga kondoo kwa sababu alikutana na kashikashi katika harakati zake za kusaidia wana wa Israeli. Kwa mmoja hadi mwingine tunaona kwamba historia ya viongozi wote imeanza na matatizo, imeanza na majanga, imeanza na dhoruba, lakini hizi dhoruba zilikuja zikazalisha viongozi. Yes, so mimi nataka nikuulize wewe, katika dhoruba unayoipitia, je, unazaliwa kama kiongozi? Unaona kuna uongozi fulani unazaliwa ndani yako, au dhoruba wewe inataka ikupoteze kabisa? Kwa sababu dhoruba ina mambo mawili, either ikuzalishe utokee uwe kiongozi ambaye utaifaa jamii, au ikuvunje moyo, ikupoteze kabisa kwenye ramani usiwepo. Yes, dhoruba inafanya nini na wewe? Tutegemee kiongozi kutoka kwenye dhoruba hii ambayo unaipitia sasa, au itakuwa imekuvunja na kukupoteza kabisa?